They help them, they can continue producing.
Imeibuka sasa kuwa changamoto za upatikanaji wa maji ama maji safi ya kunywa na usafi wa mazingira ni sababu ya watu kutotii sheria na kuendeleza mipango inayosababisha mito kukauka. Changamoto hizo ambazo ni pamoja na miongo kadhaa ya uwekezaji duni katika mfumo wa maji, usimamizi mbovu wa maji, mmomonyoko wa udongo na matumizi makubwa ya vyanzo vya maji nchini na vilevile kwenye ardhi, imebainika kuzidisha tatizo la maji humu nchini. Haya ni kulingana na mpango mkakati wa Mamlaka ya Rasilimali za Maji WRA wa mwaka 2023 uliozinduliwa juma hili.
Water Resources Authority is mandated to oversee, regulate, and also manage all the water bodies, systems we have in the country to ensure that these waters are sustainable and the country is guaranteed for the future. Our natural resources, as we know, are limited, and therefore this is the first stage in service delivery on matters water. And therefore, this plan is to ensure that the agency has enough resources financially and on matters capacity building to regulate all the waters in the country.
Serikali ya kaunti ya Mombasa imeanza kubuni mwongozo wa kuboresha uendeshaji wa shughuli katika bandari ya Mombasa.